ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaozidi kumshukuru katika maisha yetu na kufanya mema kwa ajili yake. Katika Suratu Luqman aya ya 16 Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema: ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema jinsi gani ambavyo Luqman alivyokuwa akimuwaidh mtoto wake ama akimuhusia mtoto wake suala hili. Alimwambia, ewe mtoto wangu, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Alimwambia kikiwepo kitu chochote cha uzito ambacho wewe unahisi ni kizito, ni kitu kidogo sana, mfano wa chembe ya khardali, kikiwa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta kesho akhira, atakileta. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha latifun khabir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyojificha na ni mwenye habari juu ya yote ambayo watu wanayofanya katika maisha yao. Aya hii ni aya ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu kuizingatia, kwani hakika wengi katika binadamu hudharau dhambi zilizokuwa ndogo ndogo ama yale mabaya ambayo yalikuwa madogo madogo wanayofanya katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tulizingatia hili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha sami'un basir, Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kila kitu, hamna kinachojificha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usije ukadhani hata siku moja kwamba hii ni dhambi ndogo tu, hili ni jambo dogo tu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akalipuuzia, kama vile tunavyoyapuuzia mambo ya aina mbalimbali madogo katika maisha yetu, tukayafanya kwamba yakawa ni yenye kupita kwenye maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuyafanya hayo, kwa sababu inna Allaha latifun khabir. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi, ni mjuzi juu ya yale yote ambayo yenye kujificha, maana vile vile mfukua vidogo vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavijua. Khabirun, na ana habari juu ya kila kitu ambacho tunachokifanya katika maisha yetu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa Aisha radhiallahu anha, akamwambia Aisha, pindi usije ukadharau haya mambo madogo madogo ambayo tunayafanya katika maisha yetu. Usije ukadharau dhambi zilizokuwa ndogo ndogo, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaziona na zitahesabiwa kesho akhira, na huenda hizi ni dhambi ambazo zikaja kumwangamiza mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa alikuja kumweleza haya pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomshushia aya katika suratul Zalzala aliposema, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia ya kwamba hakika kile kitu kidogo ikawa ni jambo dogo mfano wa chembe, basi siku hiyo kitakuja kitaonyeshwa, mtu atakuja kukiona kesho akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hicho kitu kikawa kwenye mbingu, yani kikawa kimejificha kwenye mbingu mfano wa chembe, ama chini ya jabali, ama chini ya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakileta kesho akhira na kitaonekana kesho akhira. Na wallahi huenda ikawa ni jambo ambalo likamfanya huyu mwanadamu akajuta, kwa sababu huenda likamfanya yeye akawa ni mwenye kukosa radhi na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hilo jambo dogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja neno, hakusema sentence, alisema neno moja, huenda ikamuingiza mwanadamu katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira, akaingia katika moto wa Jahannam na akakaa ndani ya moto huo kwa muda wa miaka 70. Subhanallah, neno moja tu. Leo mara ngapi sisi tunasengenya watu, mara ngapi sisi tunadanganya juu ya watu, mara ngapi sisi tunazungumza maneno ambayo yalikuwa hayana ukweli, yenye uongo ndani yake. Mara ngapi tuna forward message katika WhatsApp, Instagram, Facebook, sehemu tofauti.
Tuna forward uongo aina mbalimbali, tuna forward maovu ya aina mbalimbali. Watu mamilioni ya watu wanaangalia hayo mambo na wanayasikiliza hayo mambo. Jinsi ya dhambi hii tunaiona ndogo inavyokuwa kubwa katika maisha yetu ni kitu cha dakika tu, ni kitu cha sekunde tu. Wallahi, inabidi tukae na tuyazingatie haya kwenye maisha yetu, tuwe makini sana kwenye maisha yetu. Leo kufanya jema ni jambo rahisi na kufanya maovu ni jambo rahisi sana kwenye maisha yetu. Leo watu wanaweza kufanya mema yaliokuwa makubwa kwa kupitia tu simu zao, kompyuta zao. Leo watu wanaweza kufanya maasi pia yaliokuwa makubwa kwa kupitia simu zao na kompyuta zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili suala la utandawazi limefanya mambo, aidha yatawafanya mambo haya kuwafanya watu wapate kheri kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama waingie katika adhabu kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapopata message kutoka kwa mtu, iangalie kwanza, izingatie. Na hapo kama hujui uhalisia wake, hujui ukweli wake, hujui kama hii message ni sahihi ama sio sahihi, basi usiforward tu kwa watu. Kwanza ikae na uichunguze, na kama ukiona kwamba hili ni suala ambalo sio zuri, basi hapo kwako ndio liishie, usilisambaze kwa wengine. Kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao, kuna mengi ambayo yanafanyika ambayo si mazuri mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe ya kwamba yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelewa na anaiweka katika hesabu zetu, na kesho akhira atayaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja kushangaa pindi ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoyaleta katika maisha yetu na kuona kwamba haya ndio mambo ambayo atakayotufanya sisi kuingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyazingatie hayo, tusiadharau yale yalikuwa madogo, maovu yalikuwa madogo katika maisha yetu, tuwe makini nayo, kwani huenda yakawa hayo yakatufanya sisi kuingia katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuyazingatie hayo kwenye maisha yetu, ili tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofaulu mbele yake na watakaopata rehma zake mbele yake na watakaokuwa na hofu katika maisha yetu kwa ajili yake. Allah, leo unakuta moja katika jambo ambalo la kushangaza, maasi yanafanyika kwenye maisha yetu, lakini hamna mtu ambaye mwenye kuyazungumzia maasi hayo. Maana yake ya kwamba wako wachache ambao wanayazungumzia ama wanayakemea hayo maasi. Utafikiria hamna Waislamu miongoni mwa watu ambao wenye kuishi katika maisha hayo. Wallahi ni suala ambalo la muhimu la kulizingatia kwenye maisha yetu. Ni suala ambalo lilokuwa kubwa linaendelea kwenye jamii zetu. Vizazi vyetu vinafanya vitu vya aina mbalimbali, lakini leo tunaviangalia tu, wala hatuko tayari kuvirekebisha. Tunasema huyo kila mmoja na mzazi wake, kila mmoja na jambo lake, kila mmoja na lake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini elewa kwamba hayo maasi yanayoendelea katika maisha yetu, basi nayo hutuathiri katika hali moja ama nyingine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tusidharau dhambi zenye kufanyika katika maisha yetu, wala tusidharau dhambi zenye kufanyika na zinatuzunguka kwenye maisha yetu. Tuwepo tayari kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwepo tayari kuyakemea yaliokuwa maovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo ndivyo ambavyo tutakapopata mafanikio kwenye maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka katika aya hii tuzingatie ya kwamba yale ambayo yalikuwa madogo basi atayaleta kesho akhera. Hivyo tuwepo makini na matendo yetu na tunayoyasema katika maisha yetu, ili tusije tukaingia katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullah khairan. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie rehema zake na baraka zake na maghfira yake hapa duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.